Aliacha nafasi kwa viungo wengine ili waweze kupeleka presha kwa wapinzani na waweze kupata matokeo. Ndicho kilichofanyika, wakaweza kupata goli la kwanza, ikafanyika wakapata goli la pili, japokuwa magoli yote wameyapata dakika 45 za kipindi cha pili. Kwa hiyo mimi nina imani Shalulile ni mchezaji mzuri, haijalishi atafunga au hatofunga, kwa sababu sisi tunachokihitaji mabeki wawe wanajikikilize naye wakijua kabisa huyu Shalulile tukimwachia nafasi kidogo ana uwezo wa kutudhuru aidha kwa kufunga goli au kwa kuasisti. Kwa hiyo yeye anapokuwepo pale ni hatari tosha wapinzani kujua kwamba huyu mtu ana uchu wa namna gani. Kwa hiyo tukimwachia nafasi tu anaweza kutuadhibu. Ndio maana kila siku wanatoa mfano kwamba Cristiano Ronaldo Ureno mpaka leo hii hawataki astaafu. Kwa nini? Wanajua pale Cristiano Ronaldo akiwa anaongoza safu ya ushambuliaji anakuwa na uhatari kiasi gani, au anakuwa na wakikubize au wapinzani, mabeki wa wapinzani wanakuwa wanajua uhatari wa Cristiano Ronaldo. Mwisho wa siku hawawezi kumwachia nafasi, wanapata nafasi kina Vitinha, kina Cancelo kuweza kwenda kutafuta matokeo. Kwa hiyo mimi naamini Shalulile ni mchezaji mzuri, wamseme kwamba anafunga, wamseme kwamba hafungi, sisi tunachojua Shalulile ni mshambuliaji wa Afrika daraja A. Yaani Shalulile na Mayele unawaweka kwenye engo moja. Kwa hiyo mimi naamini ni mshambuliaji mzuri, aje afunge asifunge, ninachojua watu watapitia wakati mgumu, na tunaenda kurudisha safu ya ushambuliaji ya Miguel Gamondi ambayo ilikuwa na hatari zaidi kule mbele, kwamba kila mchezaji atakuwa na goli. Kangwanda atakuwa na goli, Shalulile atakuwa na goli, Max Nzengeli atakuwa na goli, na ameanza Max Nzengeli nje ya box alifiatua golikipa kule, Max Nzengeli atakuwa na goli, Mudathir Yahya atakuwa na goli.
Kabisa.
Yaani kila mchezaji anayehusika kwenye safu ya ushambuliaji atakuwa na magoli, na hata ikiwezekana wale wanaolinda kina Baka watakuwa na magoli yao.
Kuruhusu goli kwa upande wa Young Africans inakupa taswira gani kwenye safu ya ulinzi?
Nimekuambia tangu awali kwamba tumecheza bila namba 6 halisia, si ndio? Na ndicho kitu ambacho kimefanya Young Africans akaruhusu goli, kwa sababu wachezaji viungo wote waliocheza walikuwa ni box to box midfielder, kwa maana kwamba wana mentality ya kwenda kushambulia kuliko kurudi kukaba kwa wakati. Kwa hiyo wanapokuwa wanapata mipira, nini wanachokifanya? Wote wanaenda kwa mpinzani, wanaacha nyuma, wanaacha mlango ukiwa wazi. Siku zote wanasema kwamba mpira unachezwa katikati kwenye kiungo ya namba 6 na namba 8. Ukishafeli kwa namba 6 hakuna mpira. Ukishafeli kwa namba 8, yani ni bora kafeli kwa namba 8 ile namba 6 akawa mzuri kuliko kufeli kwa namba 6 alafu namba 8 akawa mzuri. Kwa maana kwamba namba 8 akili yake itakuwa inapeleka mpira mbele, lakini vipi pale ambapo watapokwa mpira kwa kutumia counter attack? Ukiisha mpita namba 6, hesabu hilo ni goli, kwa sababu namba 6 ndiye anayefikia kila kitu kabla walinzi wake hawajafikia. Kwa hiyo mimi naamini kwa kuwa mwalimu ameishalijua hilo na vile alicheza na bila namba 6 halisia, alimwacha nje Fred Ngoma, alimwacha nje Damalo na akawa ameanza na Casemiro. Baada ya kumtoa Casemiro akawaingiza wale namba 8 wote. Kwa hiyo mimi naamini kitendo cha yeye kuwaweka wale kina Mudathir, aliamini timu yake, safu yake ya ushambuliaji itaenda kumiliki zaidi mpira kuliko kwenye safu ya ulinzi. Ukiisha miliki zaidi mpira, maana yake sasa wewe unakuwa uko kwenye eneo salama, ili utakapopoteza kwa counter attack utakuwa umemwacha beki mmoja au beki wawili, kwa maana ya beki wa kati. Kwa mantiki hiyo, mabeki wale wawili wa pembeni wakiwa wamepandisha mashambulizi, huku unayekuwa umemwacha inabidi awe na spidi. Mwamnyeto na Baka spidi yao huwa ni ndogo, sio kihivyo zaidi sana watakachokifanya ni foul. Ndio maana unaona vile goli linaenda kufungwa limetokea upande ambao yao walikuwa analinda, lakini yao walikuwa wameingia kati kama kukava eneo la namba 6, na mwisho wa siku tukaweza kuadhibiwa. Kwa hiyo mimi naamini mwalimu ameishaliona kwamba nikicheza na namba 8 wote au nikicheza bila namba 6 halisia, nini kinachotokea? Ataenda kulifanyia mazoezi, ataenda kufanyia kazi mazoezini na kuhakikisha akija anakuja na majibu yaliyo sahihi.
Mimi nikushukuru sana.
Karibu.